Jamhuri Day celebrations today. Sheila Chelangat, what more do you have to tell us this morning?
All right, thank you very much. Of course, this is the 62nd celebrations of the Jamhuri Day celebrations here at Nyayo Stadium. Just the final preparations by the military officers just before they conduct the ceremonial march past here once the president will arrive at this particular stadium. But as we had painted the picture earlier, is that crowds had started to fill this particular stadium and many have been here since as early as 5 a.m. So at about this time, we want to hear from the people who have come here what their expectations are, how early did they arrive here, and what they are expecting to hear from the president during the commemoration of the 62nd Jamhuri Day celebrations. And labda nikianza tu na wewe, labda unaitwa nani, ulifika hapa saa ngapi, na ni kwa nini leo umejitokeza kuja kusherehekea Jamhuri Day?
Ya, asante kwa majina, naitwa Albanas Mutuku. Mimi kufika nikarauka mapema. Jamhuri Day imekuwa tu safi, imekuwa tu poa. Tunafurahia kwa sababu hii ni onyesho moja kubwa, kwa sababu Kenya tunaipenda. We really appreciate for the country, we really appreciate for the security we are having, for the peace, for truly we love our country.
Labda ulifika saa ngapi and getting into this particular stadium ilikuwa ni vipi?
Yeah, mi nilifika tu mapema like 5 nilikuwa hapa, na kwa hakika the event iko tu sawa, iko tu sawa, tunapenda, yeah.
Na labda tunapotarajia rais kuwasili, wewe una expect nini kutoka kwake?
Chenye cha muhimu ningetaka kujua ni rais akifika, jambo hili la muhimu ni kwamba aelezee taifa mambo ya uchumi, mambo ya amani, ile mipango ako nayo kwa wanarika na sisi kama Gen Z, na tunatarajia kuwa rais atakuwa mtu mwenye anapenda vijana kwa sababu tunampenda pia, yeah.
Alright, asante sana. Kuna mwingine hapa kando yako, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani na kwa nini leo umefika hapa?
Mimi kwa majina naitwa Frank Rupia. Nimesema kwamba leo niweze kufika katika sherehe hii kubwa ya Jamhuri ili tuweze kusherehekea kama taifa, na tunatumai kwamba kutakuwa na mabadiliko mengi. Rais wetu atoe hotuba ambayo atatekeleza yale ambayo atakuwa amesema.
Na ni baridi sana. Is this your first Jamhuri Day you're celebrating here? And mbona ukaamua labda ujitokeze leo?
Kusema ukweli, hii ndio sherehe ya kwanza mimi kuhudhuria. Sijawahi kuhudhuria sherehe ingine kama hii. Kwa hivyo hii ni ile ya kwanza kuhudhuria.
Right, asante sana. Nyuma yake pia there is a lady. Labda tu ungeanza na majina yako, unaitwa nani na ni kwa nini leo umefika hapa?
Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Catherine Ndunge, natoka eneo la Machakos Mwala. Nafurahi sana kufika hapa leo kwa ajili ya sherehe ya Jamhuri Day. It has been long since I came here, so I'm happy. I appreciate for the chance. We came here early. We came from Machakos from 5. We were here. We arrived. The weather is so nice. So we hope that the president will do some major, major things for this year. As we are ending the year, we are going to Christmas festive. We know that our president will do wonders here, and we appreciate for the gifts of umbrellas we are getting, and we know that with God's guidance, he will enable him to guide us well as we enter the new year. Thank you.
And it is very cold. I do not know what motivated you perhaps to join this Jamhuri Day celebrations this particular day. You've traveled all the way from Machakos. Ni nini hiyo imekupea motisha kwamba leo lazima ufike usherekee Jamhuri hapa Nairobi?
Nami nashukuru tena. Kitu iliyonipa motisha kufika hapa Jamhuri Hill I've been in politics for a while. I've been selecting leaders, but for this time we are given direct communication from the state that we come, we be here, we celebrate with the president whom we elected. So we are happy and we know that many things will change. I know that Kenya itaenda mbele kwa uongozi wake Honorable His Excellency President William Samoei Ruto. Najua kuna mambo mengi ya kupangia Wakenya, ni vile watu hawakui patient, so we urge our Kenyans to be patient. I know everything will work in good because it means well to the community.
Right, asante sana and happy Jamhuri Day to you. Hi, how are you? Could you introduce yourself na ni kwa nini leo umekuja ku celebrate Jamhuri? Expectations zako ni zipi?
Kwa majina naitwa Brighton. Siku ya kwanza kuingia kwa hii uwanja safi, nimebambika sana na ni leo siku yangu ya kwanza kuingia Jamhuri Day kucelebrate. Mimi kama kijana ningependa kwamba kuona Rais Ruto akiwa karibu na sisi, atupe mawaidha, tuone venye itakuwa. Mimi nabambika sana, niko na furaha tele sana siku ya leo.
Right, asante sana, happy Jamhuri Day. Labda ujitambulishe, unaitwa nani na kwa nini leo umefika hapa?
Na mi naitwa Aman Jaja. Na nimefurahi sana kushiriki na Wakenya wenzangu mashujaa kama Honorable Raila Amolo Odinga ambaye mwenda zake kwa sasa. Nimemmiss sana Baba Jakom mwenye alikuwa akihudhuria sherehe kama hizi, tulikuwa tunapata nafuu ya kimaisha kidogo. Ulikuwa na hela, alikuwa anaongea gharama ya maisha inashuka chini, lakini kwa sasa tumebaki kama mayatima, baba yuko maisha, gharama ya maisha imepanda juu sana. So tunataka tuombe tu bwana rais wetu Ruto akikuja ajaribu sana atie maanani gharama ya maisha ipungue kidogo, ili tukiingia mwaka ujao school fee tuweze kupata kama imerudi chini kidogo, school fee ipungue. Haya, na kazi kwa vijana ama kazi mtaani iendelee sana, tupate kukuwa na pesa mfukoni kama wali. So tusikuwe tunalia sana, na rais wetu bado yuko hai, ashikilie na achukue ile nafasi ya baba ambaye baba aliwacha. Lakini kwa haya yote bado tuna amini baba atakuwa na sisi, hata kama yuko na sisi life life, atakuwa na sisi kiroho. Hatuwezi sahau baba.
Labda message yako kwa Wakenya wenzako hii siku wanaposherehekea Jamhuri Day ni ipi?
Meseji yangu kwa Wakenya ambaye hawajapata nafsi ya kufika hapa kwa kiwanja ama hawajaungana na sisi pamoja, tunawaambia mahali popote wako ama kama wako nyumbani, waangalie runinga, wasikilize kwa redio, naye nawaomba tu tuishi na amani, ili tukiingia mwaka ujao sisi wote tukue tuko kimoja, tuishi kama mandugu na madada. Na yale wale wenye hawana mapato kidogo, kama uko nacho kijako kidogo, karibisha mwenzako, mshare pamoja, ita jirani, msherehekee hii sikukuu ya Christmas pamoja, hadi tuombe Mungu sana, tukivuka mwaka ujao tuvuke kama sisi wote tumependana kama Wakenya.
All right, asante sana. Of course, this is the 62nd Jamhuri Day celebrations here in Kenya, being celebrated at the Nyayo Stadium. Right about now is just final preparations ahead of the arrival of the President and the Commander-in-Chief of the Armed Forces. And we are seeing people